Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, unaweza kuzipata hapa hapa Nyavuni TV. For more update.
Mazao mengi sana, akajaza ghala zake zote. Bwana asifiwe sana. Alipojaza ghala zake zote, akaiambia nafsi yake kwamba tulia sasa, ufanyeje? Ustarehe. Reba shopata rekos kapa sebo shatapa lekos kapa shebos kapa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Akaiambia nafsi yake kwamba tulia nini? Ustarehe, maana ghala zangu zote zimejaa. Maandiko nasemaje? Mungu akamtokea akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wanafanyaje? Wanaitaka roho yako. Bwana usaidie sana. Wewe usome hilo andiko hapo. Fungua Biblia yako hapo. Haya ya ya ya.
Thank you, Jesus.
Radeba soshkapa.
Thank you, Lord.
Kitabu cha Luka 12.
Luka 12
Luka 12:20 hapo, au anzia juu kidogo.
mstari
Luka 12 mstari wa 18, unaweza kuanzia hapo au mbele kidogo au nyuma kidogo.
wa 17.
Unasemaje?
Mstari wa 16 tuanze. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Nifanyeje?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Mstari wa 18 akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na umo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Nitafanya hivi. Sawa. Sawa.
Kisha nitajiambia,
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu.
e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Sawa.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia,
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako,
mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiweka tayari vitakuwa vya nani?
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Ajiwekeni ni akiba, asijitajirishe kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna utajiri kwa Mungu.
Yes, Father.
Unaweza ukawa huna chochote duniani, lakini you are very rich to God.
Amen.
Hakuna utajiri mkubwa kama utajiri kwa Mungu, sio utajiri wa vitu.
Yes.
So Mungu aliponisemesha hiyo statement ya kwamba aliyepitishwa si atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si atakayeshinda, na aliyeshinda si atakayetawala, aliniambia waambie kwamba kuna watu ambao wameweka mshale wa majira rohoni. Wameweka mshale wa majira rohoni katika majira ya kalenda za adui shetani. Nimekuambia katika majira na kalenda za adui shetani kuna majira ya kuua. Biblia inasema hivyo, Mhubiri 3:1.
Yes.
Yako rohoni. Kuna majira ya kung'oa kilichopandwa, kuna majira ya kupanda, kuna majira yote ya kuzaliwa na vitu kama hivyo.
Yes. Yes, Father.
Bwana akusaidie. Hata kama utatangazwa kwamba wewe ndiwe diwani, endelea kumtumaini nani?
Mungu.
Hata kama utakutangaza kwamba wewe sijui ndio mbunge, endelea kumtumaini nani? Acha kudharau mtu yeyote ambaye yamkini utahisi umemshinda, ukidhani kwamba umemaliza safari. Yamkini kuna watu wamesherekea kushinda, kumbe picha ndo kwanza linaanza.
Yes.
Nimekwambia mtashangaa, kutakuwa na mapinduzi ya ajabu. Aliyeshinda atatenguliwa. Umesikia vizuri?
Yes.
Waliopitishwa mkutano mkuu Dodoma, wengine mtasikia wamefanyaje? Wamepinduliwa. Waliozuiliwa sio kufanya kitu, utashangaa wamerudishwa. Kwa nini? Liko chujio linakwenda kutokea ndani ya siku ngapi? 40, ambayo mvua inanyesha. Sasa ni siku ngapi? Akusaidie ili ya kwamba uweze kuelewa kile ambacho Mungu anakifanya katika taifa hili la Tanzania.
Oh, yes. Amen.
Lakini zaidi ya yote endelea kuomba ili ya kwamba Bwana aweze kurejesha amani yake, haki ambayo wengine wanadhani imeibiwa na haki ambayo kuna watu wanahisi kwamba wanaitafuta, ili Bwana aweze kufanya kwa mapenzi yake mwenyewe.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema pia kitabu cha Isaya, nimeambiwa ile andiko nikupe before nimalizie ujumbe wa mwisho.
Oh yes.
Isaya 65 mstari 21 inasema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Kwa lugha nyingine, kuna watu ambao hujenga nyumba ila wakai wapi?
Ndani yake.
Na kuna watu hupanda mizabibu lakini hawali nini?
Matunda yake.
Matunda yake. Maombi yangu kwa viongozi wa serikali, Bwana akupe neema ya kwamba utakapojenga nyumba yako uweze kuishi wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Utakapopanda mzabibu uweze kula nini?
Matunda yake.
Matunda yake.
Yake.
Usiishie kupanda alafu usile matunda hicho ulichofanyaje, na usiishie kujenga wakaja wakawa watu wengine ndani yake.
Ulichokipanda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuombe kwa dakika tatu hizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, we pray faith, power, grace ikafunike anga la Tanzania katika jina la Yesu Kristo, na yale yote ambayo umekuwa unasema na sisi, tupe kibali ya kuwa na moyo wa kuyaamini hata kama hatuyaelewi, ili aweze kuondoka katika mipaka ya nchi hii.
Yes, Lord Jesus. Kados. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Inkato. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Yamkini ameonekana amezuka katika ardhi, yamkini mengine katika anga, yamkini mengine yanasemekana kutokea, lakini wewe ni Mungu unayependa Tanzania.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
We pray for our nation.
Oh, yes, Lord.
Tunaombea viongozi wetu na hata wale ambao Bwana wanatazamiwa kuja kushika hatamu na rejimu mpya.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Yesu, tunawaombea wote, maana umewapa nafasi, umetuambia tuheshimu kila mamlaka, maana kila mamlaka inatoka kwako wewe.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunawaombea wote.
Yes, Lord.
Si kazi yetu sisi kuchagua nani asimame, lakini kazi yako wewe kuchagua nani asimame.
Thank you, Jesus.
Umesema wewe ni Mungu unayebadilisha majira, uwahudhuru wafalme na kuwathibitisha wafalme.
Yes, Lord. Yes, Lord. Amen.
Wewe ni Mungu unayefanya kazi kama hiyo.
Thank you, Jesus.
Hatuwezi kuingilia assignment yako.
Yes, Lord.
Yule ambaye utaweza kutupa kwa nafasi yetu ya Ukristo na watumishi katika maombi, tuko tayari.
Yes, Lord.
Neema yako Bwana ikafanikishe yale yote uliyokusudia katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Damu ya Yesu Kristo ikapate Bwana kuonekana ikitenda mema katika maisha yetu, na tukauone mkono wa Bwana ukitetea watu wengi katika taifa hili, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
So Bwana akinipa kibali, itaweza kuendelea by the grace of God, step by step, lakini at least leo I bless your time.
Amen.
Bwana kwa kuwa na wasiwasi, kwa kuwa na wasaa wa kuweza kutusikiliza, lakini pia moyo wako kuweza kusimama na kazi ya Bwana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Neema ya Bwana ikafunike kila familia ya mtu kipindi hiki.
Amen. Amen.
Lakini pia tunaombea mchakato wote na hatua zote ambazo zinaendelea katika taifa la Tanzania.
Amen.
Bwana asisahau hatua yoyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akumbuke hata maombi ya wazee wengi waliotangulia katika taifa hili.
Amen.